Siku ya jana timu ya Yanga wamesherehekea ubingwa wao wa 28 baada ya kukaa kwa kipindi kirefu pasina taji la ligi kuu. Hatimaye wametwaa taji la ligi kuu ya NBC na wamefanya sherehe kubwa ambayo haijawahi kutokewa kwa mujibu wa wachambuzi mbalimbali. Walianza wachezaji kupokelewa airport kwa gari maalum la kusherekea ubingwa na shamra shamra zikaanza, lakini Simba walikuwa wakati huo wakijiandaa na hatimaye wakawa wanacheza mechi ya ugenini wakiwa wamekaribishwa na Tanzania Prisons, na hatimaye timu ya Simba wakachakazwa kwa goli moja ambalo lilifungwa na Asukile. Hatimaye timu ya Prison ambayo ilikuwa inaelekea katika kushuka daraja wakawa wamepata matumaini ya kupanda au angalau kucheza playoff. Asukile alivuruga kabisa shughuli ya Simba na hatimaye shughuli ya Yanga iliendelea kunoga. Haji Sunday Manara amempongeza yule aliyofunga goli kwa upande wa Tanzania Prisons Asukile. Yeye amemwandikia waraka mrefu, amesema nimekupa ofa ya kuja kuligusa kombe la mabingwa na kupanda basi la machampion kwa heshima ya jana, ingawa utakaa kwa dakika moja tu. Ume sentiment furaha ya wananchi Jumapili hii na unastahili japo heshima ya machampion. Makolo na wakumbusha kesho semaji naongea na nchi, msiwashe TV kwa siku tatu. Ndiyo kiboko yenu Bugatti anawatakia wiki murua na yenye misukosuko ya nafsi Dadeki. Afu akamtag Asukile ambaye aliwafunga Simba, alafu akaishia beauty beauty. Na hiyo ndo nukuu ya Haji Sunday Manara akimpa ofa Asukile ambaye aliwafunga timu ya Simba, wakati huo timu ya Yanga ikiwa inasherekea ubingwa wake wa 28 kifahari kabisa ambayo haijawahi kutokea hapa Tanzania. Watu walishazoea kwamba ubingwa unasherekewa kwa kutumia magari ya Fuso, lakini timu ya Yanga walikuja na gari maalumu la kusherekea ubingwa wao wa 28 na wakazunguka viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam. Hatimaye shughuli ikahitimishwa GSM. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokifanya Haji Sunday Manara kwa kumkaribisha japo kidogo kukaa kwenye lile basi yule Asukile na kushika basi kwa dakika moja? Je, una mtazamo gani kwa hiki? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.